Ni upendeleo wa Mungu
Is the likeness of God.
ambayo au ni upendeleo wa Mungu kwetu ambao tulikuwa hatustahili.
Is the likeness of God to us that we don't deserve.
Sasa jua kwamba Yesu, sisi tulipata hii neema ilikuwa hatustahili,
We are given this grace, but we didn't deserve it.
lakini kwa sababu ya neema ya Mungu kwetu, kwa sababu ya upendo wa Mungu, na Mungu naye akaweza kutujalia kupata neema hii.
But because of the grace to us, because of the love of God, and God Himself, He blesses us with this grace.
Na neema usiache ndugu kuichezesha neema.
Don't play with this grace.
Kamata neema hii na mikono miwili, kwa sababu ninasema kwamba baada ya neema, wewe ambao hujaokoka, wewe ambao unaishi katika maisha machafu, maisha ya wizi, maisha ya ukahaba, maisha ya ulevi, maisha ya kuvuta sigareti, maisha ambayo hayampendezi Mungu, neema ingaliki.
Take this grace with two hands. It says after grace, you who is not saved, you who is living in a dirty life, the life of a thief, the life of adultery, the life of a alcoholic, the life of smoking, the life doesn't please God. Grace is still there.
Ulikuwa ambao haustahili neema hii, lakini kwa sababu ya upendeleo wa Mungu umeweza kupata neema.
You don't deserve this grace. But because of God's grace, you've been.
Amena. Nafasi na muda mzuri tena ameweza kutupatia siku ya leo ili tuweze kulileta na kuweza kulichangia neno la Mungu. Na ninaamini siku ya leo Mungu anakuwa na sababu na kusudi siku ya leo, kwa sababu siku kwa siku Mungu anaifanya anakuwa na sababu yake. Naamini kama siku ya leo neno tutaenda kuzungumuza mchana wa leo,
We're going to talk about the word today.
ambaye unanitazama kwa kupitia kwa mtandao ya Facebook wala YouTube,
You can see me through Facebook or YouTube.
ninaamini Mungu ataenda kukubariki.
I think God is going to bless you today.
Basi bila kukawia na kuingia katika neno letu la Mungu, nitaomba kidogo tuimbe kama pambio moja mbili katika nyimbo ya wokovu,
We're going to sing a salvation songs before we preach.
katika nyimbo ya wokovu, katika nyimbo ya wokovu 117.
In the salvation song, 117.
Yes. Katika nyimbo ya wokovu 117 nitaomba pambio moja na ya nafikiria tuko na muda yote yote hapa, nafikiria tunaweza imba hata nyimbo yote.
Salvation Songs 117.
Hatuna mpaka hapa.
We can sing the whole song.
Tuimbe sote katika nyimbo za wokovu na namba 117.
Let's sing the salvation song.
Ndilo ambalo litaweza kutuingiza katika neno letu la siku ya leo.
Nilipofika Goligota,
Goligota nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya ajabu, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema yake tosha. Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado vema, neema yake neema ya Goligota Asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapa tunasikia mwimbaji anaimba neema ya Goligota ni kama bahari kubwa.
Here we see the singer singing about the grace of God is like a big river.
Neema ambayo tuliyopata
The grace we have been given,
tunalinganisha kwamba vile mwimbaji anasema ni kama bahari kubwa.
it's like an example of a big river.
Na unajua bahari kubwa, bahari inaenea kila mahali pote.
You know the big river? A big river, a river can be fitted all over.
Na ndivyo neema ya Mungu inaenea katika mataifa yote.
That's how the grace of God is fitted all around the world.
Marekani, Afrika, Australia, Europa pamoja na Asia.
In America, Africa, Australia, Europe, even Asia.
Mahali pote neema ya Mungu inaenea.
The grace of God is fitted everywhere.
Na ndiposa mwimbaji anaimba hapa, neema ya Mungu ni kama bahari kubwa.
That's what the singer says, the grace of God is like the big river.
Kama vile tunasikia neema, bahari iko mahali pote katika dunia mzima.
Like we know, rivers are everywhere around the world.
Na ndivyo neema ya Mungu inaenea.
Just like God's grace is fitted everywhere.
Na mwimbaji tena anasema hapa,
The singer says here again,
Yesu alipochukua dhambi,
when God took away the sin,
neema ikaziririka
the grace was added and the heart was healed.
na moyo ukapona. Siku ya leo, kabla sijasema neno la Mungu,
Today, before I preach the word of God,
lakini leo tunataka kuzungumza kwa sababu ya neema.
we're going to talk about grace.
Unajua wakati tunapoishi, tunaishi ni wakati wa neema.
You know, when we live, we live through the time of grace.
Na wakati muda huu ambao tuko nao,
The time we have right now,
ninataka kuzungumza na mtu ambaye hajampatia Yesu maisha.
I'm going to talk to the person who has given his life to Christ.
Na pia nataka kuzungumza na Mkristo tayari ameokoka, amempatia Yesu maisha.
And I'm going to talk to the person who has already been saved.
Na ule ambaye hajampatia Yesu maisha,
The person who is not saved,
Yesu anakusubiri.
God is waiting for you. Jesus is waiting for you.
Pengine Yesu anakusubiri utubu wala uokoke umpatie maisha, ndipo akuje kuchukua kanisa.
Jesus is waiting for you to repent or for you to be saved so he can come pick up the church.
Pengine Yesu angaliki na kusubiri ndugu.
Or maybe Jesus is waiting for you.
Jua kwamba wakati neema itamalizika,
No, when grace is done,
neema ikimalizika, mambo yote itakuwa imeharibika.
when grace is finished, everything is going to be destroyed.
Na wakati tunapoishi ni wakati wa neema.
The time we're living in is the time of grace.
Na ndiposa sio wakati muda wa kuweza kuchezesha neema.
It's not time for you to be wasting your grace.
Na ninataka kusema kwamba Mkristo pia ambaye iko katika Ukristo,
And a Christian who's in Christianity,
Mungu nitapata nafasi ya kuongea vitu tano ambavyo Mkristo wakati wa neema anastahili kuzingatia wala kushikilia.
I'm going to talk about 5 things a Christian is supposed to have do when he has grace.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Neema ya Mungu.
The grace of God.
Tunaishi katika wakati wa neema.
We're living in a time of grace.
Watu wanafikiria kwamba siku zingaliki,
People are thinking the time we still have days,
lakini tuko katika hali ya neema.
but in the time of grace.
Mimi sitakuletea neno ya ujumbe wa kusema kuweza kukupatia moyo kama utafanyikiwa
I won't give you encouragement that you're gonna prosper
wala utainuliwa, kwa sababu kuinuliwa tumeinuliwa, kwa sababu Biblia inatuambia tutafute kwanza ufalme wa mbingu
or you're gonna be lifted up, because lifting up will be lifted up. But the Bible tells us to seek first the kingdom of God, and everything else is gonna be added.
na mengine tutazidishiwa. Lakini wakati kwanza tunapoishi kwanza, hii ni wakati wa neema.
But when we are living right now here, the time of grace,
Na wewe ambao unanisikiliza katika mtandao wa Facebook, YouTube,
and you are listening to me on Facebook or YouTube,
usiache muda huu neema iweze kupita,
don't let this time grace to pass.
kwa sababu kuna wakati utatafuta neema na neema hautaipata tena.
You're going to look for grace and you won't find it.
Hii ndio siku wako ya siku ya kupata neema.
This is a day for you to find grace.
Ni siku yako ya kuokoka, ni siku yako kumpatia Yesu maisha
It's time for you to be saved. Time for you to give your life to God
ili umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
so you can be a Lord and Savior.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Bila kukawia, tutasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Without taking time, we're going to read in John.
Nitaomba msomaji atusomee katika Yohana Mtakatifu
We're going to read in John.
1,
John 1.
ataanza kwa mstari wa 10 hadi 11.
John 1:10 to 12.
Mwenye iko tayari anza kutusomea pale.
Tunasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu Ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana sura yake 1:10 hadi 11, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Amen.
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 Ninapenda hapa sana, anasema kwamba alikuya kwa walio wake na walio wake hawakumpokea. Na hapo ndipo sisi tuliweza kupata neema.
He said he came to his own, and those who were his own did not receive him. That's the time we received grace.
Kila mtu hapo, kila mtu anajua namna gani Yesu Kristo alikuja ulimwenguni.
Everybody knows how Jesus Christ came to earth.
Tunajua histori kwamba Biblia hapo mwanzo anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno,
The Bible says in the beginning was the Word, and the Word was with God,
naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na vitu vyote viliumbwa kupitia yule neno.
and the Word was God. And everything was created through that Word.
Hapo na Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo, unajua story vile Yesu Kristo alizaliwa hapa duniani.
The Bible tells us this. Jesus Christ, you know the story about Jesus Christ was born here on earth?
Ulisikia vile Nabii Isaya
You know Isaiah prophesied.
alitabiri kwamba nani alitabiri kwamba bikira,
He prophesied a virgin, that a virgin will be pregnant and he's going to give birth to Jesus.
asa bikira atachukua mimba naye atamzaa Yesu, naye atamuita kuwa Emanueli, maana yake Yesu pamoja nasi.
And he's going to call him Emmanuel. That means Jesus with us.
Amen.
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 Na hapo tunasoma
And here we read that
kwamba Yesu alikuja kwa walio wake
Jesus came to his own,
na walio wake hawakumpokea.
and those who were his own did not receive him.
Na ndipo sisi tuliweza kupata neema.
We were given grace.
Tunatambua kama Yesu Kristo alipokuja ulimwenguni.
We should know that when Jesus Christ came to earth,
Ninakumbuka wakati mmoja kuna wakati mmoja tuligusia tena neno la mtu mmoja akasema hapana, Yesu hakukuja kwa sababu ya wana wa Israeli, alikuja kwa sababu ya watu wote.
someone said people, Jesus didn't come for Israelites, he came for everybody.
Ndio. Sawa, unaweza kuwa na sheria lako, lakini ya mara kwanza Yesu alikuja kwa Wayahudi.
That's true, but Jesus came for the Israelites.
Yesu alikuja kwa sababu ya wana wa Israeli.
He came to Israelites.
Na hapo nasikia anasema kwamba alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea.
He came to his own, and those who were his own did not receive him.
Na wakati hawakumpokea ndiposa akageukia mataifa lingine.
And when they didn't receive him, he turned to other nations.
Na ndipo nasi tukapata ile neema.
That's when we were given that grace.
Kwa sababu walio wake walimkataa kumpokea, na ndipo wakati walimkataa nasi tukapata neema ya kumpokea.
Because his own did not receive him, when they refused him, we were given grace to receive him.
Ni kama vile wa siku ya leo unaweza kupata mtu anakuja kuchumbia mwanamke.
It's like today, you can find somebody has come to look for his wife.
Mwanamke anakuja kumchumbia,
The man has come to look for his wife.
kisha mwanamke
Then the wife,
mume anampatia, anamwambia haja yake kwa sababu anakuja.
the man give him the reason why he came to the wife.
Na kisha mwanamke anakataa kumpokea.
Then the woman doesn't want to receive the guy.
Kisha anageukia pengine huenda rafiki yake wala mwingine msichana,
So the guy goes to another man, another woman.
kisha anampokea.
Then the woman receives him.
Huyu alikujia anamkataa.
The one he came for,
Sasa huyu mwingine wa pembeni ndio anamkubali, anamgeukia, anampokea.
the one that's beside us received him.
Ni kama vile Yesu Kristo ndiye bwana harusi, yeye ndiye alikuja kwa sababu ya bibi harusi,
That's like Jesus Christ is the brideman. He came for the, he's a groom, he came for the bridesmaid.
na hawakuweza kumpokea, na ndiposa akageukia mataifa mengine, nasi tukapata neema ya kukombolewa, na leo tunaitwa kuwa wana wa Mungu.
They did not receive him. And that's why we turned to other nations and were given a grace to be saved. And today we are called the children of God.
Amena,
Amen.
Amen.
amena.
Amen.
Na tu tunazungumza kwa sababu ya neema.
We're talking about grace.
Usiache ndugu neema iweze kukupita.
Don't let grace pass you by.
Neema hii tumepata kwa bure.
The grace to be received is free.
Na ukiacha ipite hautaipata tena.
If you want it to pass by, you won't receive it again.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Na neema hii tunazungumzia hapa,
The grace we're talking about right now,
kuna watu wengine waliweza kujaliwa kupata neema.
the others who are lucky to be given grace.
Biblia inatuambia kama vile
The Bible talks about Moses.
Musa alipewa neema ya kuweza kutosha wana wa Israeli kutosha Misri,
Moses was graced to Take all the children of Israel from Egypt to go to Canaan.
na kuwaongoza kwenda Kanani. Alipata neema ya Mungu.
He received the grace of God.
Na kuna wengine pia walipata neema.
And there's others who received grace.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo utapata vile Adamu na Eva walipata neema katika shamba la Eden.
If you read in Genesis, you're going to see how Adam and Eve was graced in Eden.
Wakati waliweza kuasi,
When they sinned,
lakini Mungu aliwapatia tena neema,
but God gave them another grace.
akawafichia aibu,
He took out their shame.
akaweza kuwatengenezea mavazi ya ngozi
He gave them clothes to wear, animal clothes so they can wear.
na wakaweza kuvaa tena. Ni neema. Na kuna watu wengine walipata neema.
Others received grace.
Biblia inatuambia kwa sababu ya Maria mama wa Yesu Kristo.
But the Bible tells us Maria, Jesus, the mother of Jesus,
Maria mama wa Yesu alipata neema.
Mary, the mother of Jesus, received grace.
Hapo nilikuwa nikisoma neno la Mungu, nilikuwa nikitafakari na kujifunza.
When I was meditating and learning the word of God,
Kuna watu wanapata neema kwa sababu ya mtu mwingine.
others receive grace because of someone else.
Unaweza kupata neema kwa sababu ya mke wako.
You can receive grace because of your wife.
Unaweza kupata neema kwa sababu ya mume wako.
You can receive grace because of your husband.
Na anakufanya mpaka unajulikana.
And it must make you known until you are known.
Unainuliwa.
You are lifted up.
Lakini Maria mama wa Yesu Kristo,
Mary, the mother of Jesus Christ.
ninajua watu wengi wana pale wanaweza kubishana kidogo.
Many people can,
Biblia inatuambia wakati Maria malaika alimchomokea Gabriel,
when Gabriel came to Mary,
alimwambia Maria, umejaliwa kuliko wanawake wote.
he said, you are blessed like than other people.
Umejaliwa kuliko wanawake wote.
You have been benefited than everybody else.
Ni kwa sababu gani?
It's because of what?
Kwa sababu alipata ile neema.
Because she received grace.
Lakini neema Maria alipata, najua kama alipata neema kupitia mume wake.
But the grace Mary received, I received grace through his husband.
Kwa sababu ukipata Maria, ukoo wake haikuwa inajulikana katika Biblia.
Because if you see Mary, he wasn't known in the Bible.
Amena.
Amen.
Amen.
Malaika akamwambia umejaliwa neema
The angel told him, you've been blessed with grace than a lot of women.
kuliko wanawake wote. Sasa ile neema ya Maria alipata,
The grace Mary received,
Nabii Isaya alitabiri
Isaiah prophesied that
kwamba Yesu atazaliwa na atatoka katika ukoo wa Daudi.
Jesus will be born, that is going to come from the generation of David.
Na ukitazama vizuri, Maria hakukuwa katika ukoo wa Daudi.
And if you see very well, Mary wasn't in the generation of David.
Ni Yusufu ndiye alikuwa katika ukoo wa Daudi.
Joseph was the one in the generation of David.
Yusufu yuko katika ukoo wa Daudi.
Joseph was in the generation of David.
Yesu Kristo pia ni ukoo wa Daudi.
Now Jesus Christ is the generation of David.
Na alimzaa Yesu Kristo, Yusufu, Yakobo aliyemzaa Yusufu ndo alikuwa, naye pia alikuwa ukoo wa Daudi.
Jacob gave birth to, was the one who born Joseph.
Na ukisoma ukiona vile Maria alipata neema kwa sababu aliweza kuchumbiwa na Yusufu.
Mary was being graced because he was kept by Joseph.
Na kwa sababu akapata ile neema kwa sababu Yesu
He was being graced because of Jesus,
ilitakikana azaliwe katika ukoo wa Daudi.
and he was supposed to be given birth because of the generation of David.
Naye akapata neema.
And he was graced.
Ukisoma katika Mathayo mtakatifu hapo mwanzo yote moja utashuka chini utapata ukoo wa Yesu Kristo.
If you read in Matthew 1, you're just going to see the generation of Jesus.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Hacha tuone neema ni nini.
Let's see what is grace.
Watu wengi wanachezesha neema.
A lot of people play with grace.
Watu wanashuhudia kwa sababu ya neema.
People are testify by grace.
Lakini tutambua kwamba kama vile neno la Mungu linatuambia kama alikuja kwa walio wake
But if we know, because the Bible says he came to his own,
na walio wake walimkataa, hawakumpokea.
by his own did not receive him, did not receive him.
Hapa neema sisi tumepata.
The grace you've been given,
Hapa nataka kuonyesha kwamba neema, ndugu mpendwa, hapana kuchezesha neema hii.
he said that don't play with this grace.
Kwa sababu ulipata neema haikukuwa na kustahili wewe.
You are given the grace, but you didn't deserve it.
Neema haikukuwa ya kwako.
The grace wasn't for you.
Lakini leo neema unapata inakuja, lakini unaichezesha.
But today the grace has come to you, but you're playing with it.
Haupendi kubadilika.
You don't want to be changed.
Haupendi kumpatia Yesu maisha.
You don't want to give God your life.
Lakini neema hii ilikuja, ulikuwa hauistahili hata kidogo.
The grace came. You didn't deserve it.
Na ndiposa tunasema neema ni nini?
That's what we say. What is grace?
Neema ni upendeleo,
Grace is a liking.
ni upendeleo wa Mungu
It's the likeness of God
ambayo hatukuwa na unastahili kwetu.
that we didn't deserve.
Amena.
Amen.
Amen.
Ni upendeleo wa Mungu
It's the likeness of God.
ambayo au ni upendeleo wa Mungu kwetu ambao tulikuwa hatustahili.
It's the likeness of God to us that we don't deserve.
Sasa jua kwamba Yesu, sisi tulipata hii neema ilikuwa hatustahili.
We're given this grace, but we didn't deserve it.
Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu kwetu, kwa sababu ya upendo wa Mungu, na Mungu naye akaweza kutujalia kupata neema hii.
But because of the grace to us, because of the love of God, and God Himself, He blessed us with this grace.
Na neema usiache ndugu kuichezesha neema.
Don't play with this grace.
Kamata neema hii na mikono miwili.
Take this grace with two hands.
Kwa sababu ninasema kwamba baada ya neema, wewe ambao hujaokoka, wewe ambao unaishi katika maisha machafu, maisha ya wizi, maisha ya ukahaba, maisha ya ulevi, maisha ya kuvuta sigareti, maisha ambayo hayampendezi Mungu.
It says after grace, you who is not saved, you who is living in a dirty life, the life of a thief, the life of adultery, the life of alcoholic, the life of smoking, the life doesn't please God.
Neema ingaliki.
Grace is still there.
Ulikuwa ambao haustahili neema hii, lakini kwa sababu ya upendeleo wa Mungu umeweza kupata neema.
You don't deserve this grace. But because of God's grace, you've been graced.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Na kama vile nilisema,
Like I said,
neema ilianza katika shamba la Eden, kama nilizungumza tena hapa,
grace started in the Garden of Eden
wakati Mungu aliweza kuwavalisha, kuwatengenezea manguo Adamu na Eva,
when God gave Adam and Eve the animal cloth.
wakapata neema.
They were graced.
Amen.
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 Basi hacha tuone vitu tano ambavyo Mkristo anastahili kuzingatia wakati wa neema.
Let's see the 5 things a Christian is supposed to have through grace.
Vitu tano ambavyo Mkristo anastahili kuzingatia wakati muda wa neema.
5 things a Christian is supposed to have in the time of grace.
Ninajua siku zilizopita mchungaji alikuwa alihubiri hapa neno la Mungu.
We know the day that passed, the pastor preached
Alikuwa akisema kama kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa.
that be alert because you don't know the time or day.
Na ni kweli.
And it's true.
Hakuna mtu anajua siku wala saa Yesu Kristo anaweza kukuja.
Nobody knows the time or day Jesus Christ will come.
Na ni vyema kila wakati tuwe wenye kuwa tayari.
It's good for us to be always ready.
Na ndivyo vitu tunataka kuona katika Mkristo wakati wa neema anastahili kuzingatia.
And that's the thing we're going to see what the Christian is supposed to have in the time of grace.
Tunajua wakati wote huu corona imepita, imekuwa tuko nayo.
You know the time Corona has been here.
Tuliona vile watu waliyumba yumba.
We see how people were being shaken.
Tuliona vile watu vile walitembea.
You see how people walked.
Lakini katika wale watu wanajua kwamba wanajua nyakati na tunapoishi
But the people who know the time we're living in,
kuna vitu wanastahili kutembelea ndani.
there's things supposed to walk through.
Na tunaanza kuona vitu tano ambavyo Mkristo anastahili kuzingatia wakati wa neema.
We're going to see 5 things people are supposed to have through the time of grace. Christians are supposed to have.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Wakati wa neema huu,
For the time of grace,
kitu cha kwanza Mkristo ni lazima uchunge kuchunguza maisha yako.
the first thing, you have to recognize your life.
Kuchunguza maisha yako.
To search your life.
Lazima wakati wa neema unatembea namna gani?
In the time of grace, how do you walk?
Unapaswa kujiandaa kuwa unajichunguza kila wakati, maisha yangu iko namna gani?
You have to search your life. How is your life?
Kwa sababu wakati wa neema unaweza kutanisha kwamba unakuja unapotoka
Because the time of grace, you're going to find yourself,
unafanya dhambi bila kujua.
you're going to find yourself in sin.
Unatembea kinyume na mapenzi ya Mungu.
You go behind God's way.
Lakini wakati wa neema ni lazima Mkristo
The time of grace is important a Christian
awe mtu wa kuchunguza maisha yake, ninatembea namna gani siku kwa siku na Mungu.
to search his life, how he's walking with God every day.
Unajua kuna vitu ambavyo tunavifanya ambavyo roho haitaki, lakini mwili inataka.
There's things we do that the spirit doesn't like, but the body, the flesh wants.
Amen.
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 Kuna vitu ambavyo mwili inatuongoza tufanye,
There's things that the body wants us to do, but the spirit doesn't want to.
lakini roho haitaki. Na kama Mkristo unapaswa kuchunguza mwili wako inakuongoza namna gani?
As a Christian, know yourself, how does the spirit lead you?
Mwili wako inakubeba namna gani?
How does the body lead you?
Ili isiweze kuingiza katika dhambi, ili usiweze kuingiza katika makosa.
So it doesn't take you to sin. So it doesn't lead you into mistake.
Kwa sababu wakati wa neema ni wakati wa kuchunguza tunatembea namna gani na Mungu.
Because the time of grace, it's time for you to search how do you walk with God.
Kama vile nasema
Like it says,
kuna vitu tunaweza kufanya na moyo wetu haitaki.
we can do things that our heart doesn't want.
Msomaji atusomee katika kitabu cha Warumi
I read for us in Romans
7:15 hadi 24.
7:15, 22, 24.
Unalifanya jambo ambalo roho yako halipendi.
You do things that your spirit doesn't want.
Tusikie Warumi 7,
Romans 7,
kama vile Paulo alisema, aliandika katika kitabu cha aliandika kwa Warumi 7:15 hadi 24. 24.
7:15 to 24.
7.
7:15
7:15
hadi 24.
Tunasoma Warumi 7:15-24.
to 24.
Biblia inasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukilialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilopenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno njema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilopenda ndilo ninalotenda, ndilo nitendalo. Basi kama lile nisilopenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu ninayetenda, ni tafadhali nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inayopiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Hapa kama mtumishi wa Mungu anasoma hapa,
We read here,
kuna sometime inafika unafanya jambo ambalo haulipendelei kulifanya,
sometimes you do things you don't want to do.
lakini unalifanya na haulitaki.
You do it, but you don't want to do it.
Ni kwa sababu ya lile dhambi ambalo linaishi pamoja na liko katika wewe.
It's because of the sin that's in you.
Na ndipo nilisema kwamba sio vyema kwa Mkristo, ni lazima wakati wa neema huyu
That is good for a Christian in this time of grace.
ni wakati ni kuchunguza maisha tunaenda namna gani.
You have to search your life, how are you going?
Ninakumbuka ni wakati mmoja nilikuwa tukizungumza, kwa sababu wakati Yesu Kristo alikuwa akiambia wanafunzi wake
When Jesus Christ was talking to his disciples,
kwamba ukitaka kunifuata unapaswa kuchukua mzigo, unapaswa kuchukua mzigo wako.
if you want to follow me, you have to carry your cross.
Uchukue mzigo wako.
Carry your cross.
Na ile nilisema kwamba ni lazima ile kitu ambacho mwili inakusukuma uyafanye
The things that the flesh is telling you to do,
lazima uyaache.
don't do that. Stop it.
Mwili tunavaa mwili ambayo mwili inasumbua.
The flesh
Mwili inapenda vitu mingi, mambo ya ulimwengu sana.
will where he wants worldly stuff.
Lakini kama Mkristo wakati wa neema hatuwezi kuachia mwili ituongoze katika maisha.
But the Christian in time of grace, don't let the flesh lead you.
Kwanza tukiachia mwili utuongoze, tutakuwa tunapendeza mwili
If you let the flesh lead you, you're going to always be pleasing the flesh.
na mwili itatuwa mahali pabaya.
Flesh is going to take you a bad place.
Na ndipo utaona kwa sababu ya mwili utaona watu wanakuwa wenye kujipamba kila wakati, watu wenye kujipaka sabuni,
But because of flesh, you're going to see people always decorating themselves, the face.
utapata watu wenye kutia makucha ndefu,
You can also find them having long nails.
wanatia vitu kwa katika midomo.
Find them putting stuff on their mouth.
Ile yote ni mwili ndiyo inawasukuma, kwa sababu mwili ndiyo inawatawala.
That's the flesh that's leading them. Because the flesh is the one that controls them.
Lakini kwa sisi Wakristo wakati wa neema huu tusiweze kukubali tutawaliwe na mambo ya mwili, kwa sababu mwili inatamani vitu ya dunia.
But as Christians in the time of grace, don't be allowed to be controlled by the things of the flesh. Because the flesh desires worldly stuff.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba ukitaka vitu vya dunia, wewe hauwezi kupenda vitu vya mbinguni.
The Word of God tells us this. If you want worldly stuff, then you don't want heavenly stuff.
Na Mungu apendezwi na watu ambao wanapenda vitu vya dunia.
And that God is not pleased with people who like earthly stuff.
Hata kama watu wanahubiriwa, watu wanaambiliwa kwa sababu ya vitu ya kujipamba, watu wanaweza kukataa, lakini kuko siku wataulizwa.
Even if people are preached to, even though I told them other things about makeup, they're going to refuse. But there's going to be time they're going to be asked.
Kuko siku wataulizwa, kwa sababu wewe hauwezi kuweza kukorije Mungu katika maisha yako.
There's going to be time they're going to be asked. Because you're going to correct God in your life.
Vile Mungu alikuumba, wewe hauwezi kumkorije kwa sababu Mungu alikuumba, anajua sababu gani alikuumba hivyo.
The way God created you, God knows why He created you like that.
Lakini ukitaka sasa uanze kumkorije Mungu, kama Mungu alikuumba kwa mweusi, sasa wewe unataka kuchange kuwa mwekunda, maana unaona kama Mungu hakufanya kitu.
But if you want to correct God, if God created you black, you want to make yourself white. So you're saying God didn't do anything.
Maana vile Mungu alikuumba ufurahie, na ile haiwezi kumpendeza Mungu.
You're not happy with the way God created you. That doesn't please God.
Na katika ile vile vitu unataka mwili kuongoze,
If you want the flesh to lead you,
unajua vile vitu ambavyo havimpendezi Mungu kwa sababu vinavutia watu kuweza kutenda dhambi.
those things don't please God because they bring people to do sin.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Kama Mkristo uko Mkristo, lazima uwe mtu wa kuchunguza maisha yako, unatembea namna gani na Mungu, ili usiweze kudumukia katika madhambi, katika makosa, na siku moja ukuje kujuta.
If you're a Christian, you have to search your life, how is your life going with God? So you don't fall into sin, into mistake. So one day you may regret.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Na jambo lingine la pili katika muda huu wa neema wa Mungu,
The second thing about grace,
lazima Mkristo
a Christian is supposed to,
alinde utakatifu wake.
it's important for a Christian to protect his holiness.
Amena.
Amen.
Amen.
Kulinda utakatifu wakati wa neema,
To protect his holiness in the time of grace.
kwa sababu kama aulinde utakatifu wako kuwa mchafu, haitampendeza Mungu.
If you don't protect your holiness and you're always dirty, that doesn't please God.
Kitabu cha Waebrania
In Hebrews
12 mstari wa 14,
11 verses 14,
Biblia iko pale inazungumza kwa sababu ya utakatifu.
the Bible talks about holiness there.
Kwanza nasema tafuteni amani na watu wote.
It says, seek peace with everybody.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
Search, desire to be peace with everybody.
na ule utakaso.
And the holiness.
Tusome kwanza pale Waebrania 12 14 mpaka 15.
Waebrania 12:14.
Ya mwili Mungu naye anapenda tuwe hata tuwe safi katika ndani ya ndani pia.
If you are clean outside of a body, God wants to be clean inside too.
Na lazima tuwe watakatifu kila wakati.
And God wants to be clean all the time.
Kwa sababu hakuna kinyonge wala kichafu kitaweza kumuona Mungu.
Because there's no dirty or bad thing is going to go to it's going to see God.
Na wakati huu tuko wakati wa neema.
But in the time of grace,
Mkristo lazima akuwe mwenye kuveye sana kwa sababu ya utakatifu.
a Christian should desire so much to be holy.
Kwa sababu hauwezi kumchukua, hauwezi kumlaki, hauwezi kwenda kumlaki bwana harusi
You can't go see the groom
wa bibi harusi huko katika hali ya uchafu.
if you the bride maybe ain't dirty.
Hapa duniani tunaona hapa wakati tunapoona wakati watu wanafanya harusi.
We see when people do weddings here,
Na wakati watu wanafanya harusi tunaona bibi harusi anakuwa akivaa nguo mweupe, mavazi kabisa, ni siku anaenda kukutana na bwana harusi.
we see the bride is very clean when we go to see the groom.
Kama bibi harusi anaweza kufua mavazi yake, avae mavazi meupe
If a groom wears black clothes,
kwa kuenda kumlaki bibi harusi, bwana harusi,
if he wears white clothes to go see the groom,
ndivyo nasi pia inatupasa wakati wa neema huu kukuwa na fua mavazi yetu kila wakati.
that's why in time of grace we need to be washing our clothes so we can be white, so we can live holy lives.
Tuishi maisha ya utakatifu. Kwa sababu wakati bwana harusi Yesu Kristo atapokuja kuchukua bibi harusi, atupate tuwe safi.
When Jesus Christ comes to pick up the bride, he's going to find us we're clean.
Na akitupata tuko wachafu, hakuna mahali tutapokwenda.
If he finds us we're dirty, there's no place we're going to go.
Wenye watamlaki Yesu Kristo ni wale watakatifu, wale wenye kuwa wenye hawana madoa madoa katika maisha yao.
Only the holy ones are going to see him. They don't have any sin in their life. They don't have any.
Katika mavazi yao hakuna ile uchafu ya madoa madoa.
There's no dirtiness on their clothes.
Na njia yote ya kujiweza kujitakasa ni kuweza kuwa safi kila wakati.
The way to sanctify yourself is always to be clean all the time.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Kwa sababu hautakutana na Yesu Kristo wakati uko mchafu.
You can't find Jesus Christ when you're dirty.
Ni lazima tuwe watu wenye kujitakasa.
Let's be people who can sanctify ourselves.
Tuwe watu wenye kuacha dhambi.
People who stop sinning.
Hakuna washarati wataingia.
There'll be no adulterers.
Hakuna walevi wataingia.
There'll be no alcoholics.
Hakuna chochote kiyote kinyongo kitaweza kuingia.
Drunkards. There's no dirty thing that's going to go.
Nasi kama sisi wa Kristo lazima tukeshe.
Us as Christians, let us be alert.
Wakati wa neema tuchunge utakatifu.
In the time of grace, let's protect our holiness.
Tuwe wasafi kila wakati.
Let's be clean all the time.
Ndio tunajua kama mnaanza kusema kwamba ndio hapa duniani hakuna aliyekuwa mtakatifu, ndio.
You can say, yeah, you're on earth, there's nobody who's holy.
Biblia inasema vile, hata Yesu alisema hakuna aliyekuwa msafi hapa, aliyekuwa mtakatifu.
The Bible says there's nobody who is holy here on earth.
Lakini ni lazima njia ya kutakasika kila wakati ni njia ya kuomba msamaha kila wakati.
But the only way to be holy is to ask forgiveness.
Ndiyo njia ya kuweza kujitakasa.
Ask forgiveness all the time.
Kama Yesu Kristo alikufa msalabani, tukaweza kupata neema, ni kwa sababu ya neema tulipata, ni kwa sababu Yesu alikubali kuchukua dhambi zetu.
That Jesus Christ died on the cross, we're given grace. The grace being given is because Jesus Christ accepted to take our sin.
Na alipochukua dhambi pale msalabani, na ndipo tukapata neema ya kuokolewa.
When he took our sin on the cross, that's when we were given grace to be saved.
Yesu akachukua dhambi zetu.
God took our sins.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Na wakati namba ya tatu, wakati wa neema,
The third thing in time of grace,
tuwe watu wenye kusamehe.
there's people who forgive.
Kusamehe.
Forgiveness.
Wakati wa neema huu lazima Mkristo awe mwenye kusamehe.
The time of grace, a Christian is supposed to forgive.
Ninajua ni jambo liko ngumu sana mtu kusamehe mtu mwingine kwa mwanadamu.
It's a hard thing when a Christian forgive another person.
Lakini wakati muda kama huu wa neema, Mkristo ni lazima, Biblia inatuambia lazima usamehe.
The time of grace, a Christian is supposed to forgive.
Tunajua watu wengi
We know a lot of people,
katika ulimwengu wanasema ni Wakristo, lakini utapata watu wanawekea wengine vitu kuroho.
they say they're Christians, but they put other stuff in other people's name.
Lakini ni lazima usamehe kabla mtu hajakuomba msamaha.
You're supposed to forgive before they ask for forgiveness.
Kama unataka mtu, ukitaka Mungu akusamehe,
If you want God to forgive you,
kwa nini wewe unakataa kusamehe watu wengine?
why don't you want to forgive other people?
Utapata mtu ni Mkristo lakini anashikilia, anabeba watu katika moyo.
You find others are Christians, but they still put people in their heart.
Utaona mtu ni Mkristo amekaa miaka, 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 mtu alimkosea miaka 10 lakini angana kumbuka ti leo.
You see someone is a Christian, but someone has wronged him for 10 years, but I still remember.
Hiko nakwambia kwamba mimi kila kitu nilifanyiziaka na kiwekaka tu kuroho tu.
You say, everything you do for me, I still put in my heart.
Sitaweza kukisahau.
I can't forget it.
Na unajiita uko Mkristo.
And you call yourself Christian.
Unajiita uko mhubiri.
Call yourself a preacher.
Unajiita uko muombaji.
So call yourself a prayer warrior.
Mimi najua watu wengi utapata watu ni watumishi wa Mungu, lakini hawasemeshanake.
You're going to find a lot of people, servants of God. They don't talk to each other.
Na unatarajia haupendi kuachilia ule mtu ambaye unamweka katika moyo.
And you don't want to leave the person in your heart.
Haupendi kumsemesha kwa sababu unamweka katika moyo, amekukosea.
You don't talk to him because you put him in your heart.
Lakini wakati wa neema ni wakati wa kuweza kujifunza kuwa na samehe watu wengine.
By the time of grace, teach yourself to forgive others.
Kama tunataka Yesu atusamehe, nasi tunastahili kusamehe watu wengine waliotukosea.
If you want Jesus to forgive you, you have to forgive also others. Those who wronged us.
Tunakumbuka katika wakati Yesu Kristo, wakati mwanafunzi wake alimwambia awafundishe katika hali ya kuwafundisha katika hali ya kuomba.
When he just told his disciples how to pray,
Yesu Kristo alizungumza neno moja mule.
he said one thing there.
Tukisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 6:12, tusikie ile sala nani Yesu, kuna jambo Yesu alizungumza mule.
If you read in Matthew 6 verse 12.
Mathayo 6 na mstari wa 12.
Matthew 6:12.
Mathayo 6:12 Biblia inasema, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Amen.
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 Unasikia ile iko katika sala ambayo Yesu Kristo alikuwa akifundisha wanafunzi wake.
That's what God was telling these people.
Na akafika mahali akasema kwamba utusamehe makosa yetu, Kiswahili ingine, kama nasi tunasamehe waliotukosea.
He come to a point, he said that, so forgive us, forgive our debtors as we also forgive our debtors.
Sasa kama wewe hauwezi kusamehe mwenzako,
If you can't forgive someone,
kama wewe hauwezi kusamehe jirani yako, kwa nini hauwezi kusamehe mtu mwingine?
if you can't forgive others, why can't you forgive others?
Hata tujifunze neno moja katika kitabu cha Matendo mstari wa 6.
Let's read in Acts 6.
Hapa kuko habari ya mtumishi wa Mungu Stefano.
There's a story of Stephen.
Stefano alikuwa mtu mwema.
Stephen was a good person.
Stefano alikuwa mtumishi wa Mungu.
Stephen was a servant of God.
Lakini Biblia inatuambia kama Stefano waliweza kumzingishia maneno.
But people accused Stephen
Wakasema kama Stefano alimtukana Mungu na Musa.
that he insulted God and Moses,
Wakasema kama wakamzingizia kama Stefano aliweza kuchafua mahali patakatifu pa Mungu.
that he destroyed the holiness of God.
Wakamzingishia.
They accused him.
Lakini Stefano wakaamua kumtupa nje na kuweza kumpiga mawe.
Decided to throw him outside and stone him.
Lakini tujifunze neno moja Stefano alizungumza pale.
Let's hear what Stephen said.
Lakini neno aliomba, alipoona mbingu inafunguka, alisema Bwana, akaomba Mungu uwasamehe kwa sababu hawajui jambo walitendalo.
What Stephen prayed when he saw heaven open, he prayed. He said, God forgive them because they don't know what they're doing.
Aliombewa wasamehe.
He asked for them to, God forgive them.
Na ndivyo kama tunastahili.
That sound,
Stefano watu walimuua, ambaye hakukuwa na hatia, lakini aliwaombea kwa Mungu, Mungu hawezi kuwasamehe.
Stephen, people killed him. That he had no, he was guilty. But God, when he prayed to God to forgive them.
Kwa nini wewe Mkristo ambaye uko katika safari ya kwenda mbinguni, lakini hauwezi kupenda kusamehe watu wengine?
You as a Christian, what the journey to go to heaven, but you don't want to forgive others.
Wakati wa neema huu ni wakati wa kusamehe, ni wakati wa kuhurumia wale watu ambao unaweka katika moyo wako.
It's a time of grace, a time to forgive, for God to have mercy. The ones you put in your heart.
Au hautasamehewa kama wewe hupendi kusamehe watu wengine.
You can't be forgiven if you don't forgive others.
Amena?
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Tuwe watu wa kusamehe.
Maybe people will forgive.
Tukitaka kuona Mungu katika maisha yetu, tukitaka twende mbinguni, tuwe watu wa kusamehe.
If you want to see God in your life, if you want to go to heaven, let the people forgive.
Amena.
Amen.
Amen.
Na ile ndio itatuonyesha kama tuko Wakristo ambao tunakomaa.
And Bible shows we are Christians who have grown.
Hauwezi kuwa kwa Mkristo mtu anakukosea, lakini wewe unatia roho yako, unamsirikia na hautamsemeshaka.
You can't be a Christian, someone wronged you, then you put in your heart, you are mad at him, or you never talk to them again.
Kuna watu wametendea watu wengine mambo mabaya.
Others have wronged others so much bad things.
Kuna watu ambao duniani watu wengine wanapitisha watu wengine katika hali ya shida,
Others go through a hard time.
lakini kwa sababu ya Ukristo watu wanasamehe.
But because of Christianity, others forgive.
Samehe ndugu mpendwa, samehe ndugu yako, samehe ule ambaye amekukosea, usimweke katika roho, endelea kumsamehe.
Forgive, my loved one. Forgive your friend. The one who was wronged you, forgive. Don't put in your heart.
Na ndio amri ya Mungu inasema
Continue to forgive him. That's the commandment of God says.
tuwe wenye kusamehe, tuwe wenye kuwa na huruma.
Let's be the forgive. Let's be people of mercy.
Usitarajie kusamehewa na Mungu kama wewe hupendi kusamehe watu wengine.
Don't forgive others who don't want to be forgiven.
Na ile kitu unaweka katika moyo wako
Don't put in your heart.
itakufanya ikufungie mbingu.
It's going to prevent you to go to heaven.
Kama hupendi kuachilia, itakufanya usimuone Mungu katika maisha.
It's going to make you not see God in life.
Itakufungia hata baraka yako katika maisha, kwa sababu unaweka mtu katika moyo wako.
It's going to block your blessings. Because you're putting someone in your heart.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Utapata mtu ni watu ndani ya kanisa, watu hawasikilizanaki.
You're going to find the church people don't get along.
Ni kwa sababu ni ile ile, kwa sababu ya kuweka huyu alifanziaka hivi, sitaweza kusema.
Because saying this person did this for me,
Kama mtu alikuia ndugu yako,
I don't forgive this. This person kill your person, kill your friend.
mtu akufanya kitu maka, usijue unaweka mtu katika moyo wako.
You put someone in your heart.
Unataka sijui kama mtu alikudhulumu kitu fulani, unamuweka, sitamsamehe.
I don't know what they do, say I put in your heart so you never forgive him.
Amena.
Amen.
Amen.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Tukitaka wakati wa neema ni lazima tuwe watu wa kuweza kuwa na samehe watu wengine.
The time of grace to forgive others.
Amena.
Amen.
Na jambo la tano lingine, wakati wa neema tunapoishi Mkristo,
The fifth thing in as being a Christian in a time of grace,
ni lazima tuwe na upendo.
we have to have love.
Biblia inatuambia kwamba siku za mwisho upendo ya watu itapoa.
The Bible tells us this. The last days, the love for people is going to decline, decrease.
Na kama wakati wa mwisho upendo wa watu utapoa,
The love of God is going to decline.
na sisi Wakristo tunaosoma neno la Mungu
As people read the word of God,
ni lazima kufanya hima
it's important to do
tudumu katika upendo.
is to last in love.
Tusibebewe na mambo ambayo mpepeo ya dunia
Let's not be taken by the wind of the world.
ya kuweza kushindwa kuwa na upendo.
So we cannot love.
Utaona mtu hana upendo na ndugu yake,
You can find someone that has no love with his friend, has no love with his child.
mtu hana upendo na mtoto wake, mtoto hana upendo na baba yake.
A child has no love for his father.
Hilo sio mambo ya Ukristo.
That's not Christianity.
Lazima watu wapendane.
People need to love each other.
Katika amri 10 ya Mungu kuna amri mbili ambayo Mungu alisema, na ndio amri kubwa.
In 10 Commandments of God, there's two commandments that God said. The biggest commandments.
Ya kwanza anasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote.
So love your God with your heart, with your mind.
Na amri nyingine Jirani yako kama vile nafsi yako.
The other commandment says, love your neighbor just like
Hauwezi kumpendeza, hauwezi kumpenda Mungu
your soul. You cannot please God.
usiyemuona
You cannot please God who don't see
kuliko kupenda jirani yako.
than the neighbor.
Sitasema kama nampenda Mungu nisikose kumpenda mchungaji.
But I mean, doesn't mean I love God, I doesn't love the pastor.
Sitapenda aseme nampenda Mungu kisha nimchukie agano.
You can't say you love God, but then you hate a God.
Nitakuwa ninasema bongo.
That would be lying.
Katika tunda la Roho, katika tunda la Roho,
In the spirit, the spiritual fruits,
upendo.
love
Upendo ni kitu cha maana sana.
is very important in our lives.
Na katika maisha yetu, na tunafanya kufanya angalisho kama sisi wa Kristo, upendo usiweze kupoa.
We need to be as Christians, so our love doesn't decline.
Hata kama Biblia inasema kama siku za mwisho upendo utapoa.
In the last days, the love is going to decline.
Lakini wakati wa neema tunapoishi lazima tuwe makini sana.
Let's be very careful.
Upendo usiweze kukoma.
Don't let your love die.
Tusome Wakorinto wa kwanza
Let's read 1 Corinthians.
na mstari wa kwanza 13 hadi mstari wa kwanza, kwa kwanza.
1 Corinthians 1.
Tusikie nini anatuambia kwa sababu ya upendo.
Tunasoma Korinto wa kwanza 13:1 inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na utupu uvumao. Amen.
Amen.
Man.
Biblia inatuambia kwamba hata niseme kwa lugha,
The Bible says, if I speak with tongues of men,
hata nitabiri namna gani, lakini kama sina upendo itakuwa ni kazi bure.
it doesn't matter how much I speak in tongues, but if I don't have love, it's going to be nothing.
Ni kazi bure.
It's going to be in vain.
Hata unahubiri namna gani, hata kama leo unaweza kuomba na hata milima inaongoka,
It doesn't matter how much you preach. If you pray, the mountains fall.
lakini kama hauna upendo
But if you don't have love,
haitampendeza Mungu. Na leo ndilo jambo shetani anashikilia hata Wakristo na watumishi wa Mungu.
you won't please God. That's what the devil is taking from.
Ulimwenguni utapata watu wanajiita Wakristo, lakini upendo hakuna ndani mwao.
In the world, you see Christians, so call them Christians, but they don't have love.
Na kila siku nakuwa nikijiuliza ni Mungu gani ambao wanatumikia.
You ask yourself, what kind of God do they serve?
Kama leo unaweza kujiita uko pastor, uko mtumishi wa Mungu ambaye hawezi kusemeshana na mwenzako,
You call yourself pastor, you're a servant of God, but you don't even talk to your friend.
hawezi kushirikiana na mwenzako.
You can't have a relationship with a friend.
Mwenzako anapopata shida hawezi kutembelea ukiwa kumfariji.
When a person has a problem, you cannot comfort him.
Na wewe unasema kama uko na upendo.
And you say you have love.
Hakuna upendo uko ndani.
There's no love you have.
Uko kinyume na Mungu.
You're behind God.
Na hiyo mambo mengi sana inashikilia watu sana. Ile kitu inakamata watu sana.
Those things hold people a lot.
Na watu ni watumishi wa Mungu, lakini upendo kwao inapoa.
And those people are servants of God. The love to them is declined.
Kuliko wao ndio waonesha upendo kwa watu kwa Kristo,
Instead of them showing love to Christians,
waonesha upendo kwa ulimwengu.
they should show love to the world.
Lakini unaona kwao ndio upendo unapoa.
But to them, the love is declined.
Watu wa ulimwengu watawashika namna gani?
How the world do people see you guys?
Kuna watu wengi wanaanza kupana mifano kwa sababu ya watumishi.
I want to give examples because of servants.
Wanaona mwenendo wa watumishi wenyewe ambao mnatumikia Mungu, hamshirikiane, hamtembeleanake, hamuitanake, na mnasema mnatumikia Baba mmoja.
They see the example of servants. The ones who serve God. You don't have a good relationship. You don't get together. You don't call each other. And you say we worship the same God.
Maana mnatumikia Mungu na maendeleo yenu privé.
But you do it differently.
Maana mko mnatumia kwa sababu ya maendeleo yenu ya matumbo zenu.
You have different intentions.
Hamtumike kwa sababu ya kuokoa watu.
You're not doing it because you save people.
Amen.
Amen.
Upendo ni kitu cha maana sana.
Love is a very important thing.
Au hata kama Biblia inasema hata kama unatabiri, hata kama uko mwombaji namna gani,
Even though you speak in tongues or you're a singer,
kama hauna upendo ni kazi bure.
if you don't have love, it's in vain.
Tazama upendo wa Yesu wa Mungu.
The love of God,
Upendo wa Mungu kwetu alionyesha.
like the love of God, it shows us.
Tusome katika Yohana Mtakatifu 15 mstari 13. Yohana Mtakatifu
John
15 mstari 13, 15 anza 13 hadi 14.
15,
Tunasoma Yohana Mtakatifu
13 14.
13, 14.
15 mstari wa 13 hadi 14. Biblia inasema,
13, 14 to 15.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Amen.
Amen. Nasikia Biblia inatuambia kwamba hakuna upendo kama mtu kutosha uhai kwa sababu ya rafiki yake juu ya mtu mwingine. Nani? Mjomba yako hauwezi, hata baba yako sema hauwezi.
So greater heart, there's nobody that was given that love than their friends.
Lakini Yesu alikubali kutosha uhai kwa sababu ya rafiki. Yesu ni rafiki yetu.
But God gave his own life to his friend.
Anatosha uhai kwa ajili yangu ya mimi na wewe,
He gave his life for you and me, so we can be saved.
ili tuweze kuokolewa. Na kama Yesu alionyesha ile upendo, ni lazima nasi tuonyeshe ile upendo.
And if God showed that love, we need to be shown that love too. We need to show love.
Unaweza hata utoshe zaka yako mkanisa,
Even if you give your offering,
lakini kama usaidie majane na mayatima,
but if you don't give to the poor,
utakuwa umefanya kazi bure.
you're not doing a good job.
Amena.
Amen.
Amen.
Kama hausaidie mayatima, kama hausaidie wajane, kama hausaidie wasiojiweza, hata utabiri, hata ubiri, hata ufanye nini, utakuwa unafanya kazi bure, kwa sababu ndani mwako hauna tunda ya upendo.
If you're not helping the poor people, if you're not helping the poor people, the people don't help the homeless. Even if you preach, everything is in vain because they don't have a fruit of love.
Kwa sababu tunda ya upendo utaweza kuonekana kwa yatima, mjane, unamsaidia.
A fruit of love can be shown when you give to the poor.
Mtu anakosa chakula, unamsaidia.
Someone doesn't have food, you give them.
Amena.
Amen.
Amen.
Saidia mayatima,
Help the homeless, the poor.
saidia wajane. Kama hauwasaidie, unasaidia nani katika maisha yako?
If you don't help them, who you help in your life?
Jua mimi nasema kila siku, uko naweka hazina yako tu hapa hapa duniani, ambako kuko kutu na nundu,
That's why I say every day. If you put in your bill, your treasure,
unaweka kwa benki, unaenda kwa benki unakuwa unatizama zinajaa, lakini uko mgumu kusaidia hata mjane, hata yatima.
you put a treasure in the bank, you see the bank is full, but it's so hard for you to help the poor, the homeless.
Sababu nasemaka hata sadaka hautoshaki.
If they're following, you don't give.
Sasa utasema unatarajia nini mbinguni utaenda?
What heaven are you going to?
Utapata mtu ni Mkristo. Mtu ni Mkristo.
You find someone Christian, but there's no love.
Ndani mwake hakuna upendo, upendo ni ya kinywa tu.
There is love in just a mouth.
Na uko unatarajia utaenda mbinguni, kule mbinguni utaenda utakutanisha nini?
And you think you're going to heaven. What are you going to find heaven?
Hata watu wanasema kasema, oh, Mungu hana haja ya pesa, Mungu hana haja ya chochote.
Like God doesn't want money.
Mungu iko na vyote, lakini tunafuata masharti ambayo anatuagiza tufanye.
God has everything. But following the rules he told us to do.
Kwa mtu mmoja nilikuwa nazungumza na hapa juzi juzi.
I was talking to somebody.
Iko ananiambia sasa, iko ananiambia yeye fungo lake la 10.
He said his tithe.
Unaona wakati tunasema vitu ni kwa sababu ya kusaidia Mkristo.
We said things to help Christians,
Uelewe ili usikue kuingia katika makosa.
so you cannot go into problem.
Ule mtu akaniambia aseme yeye fungo lake la 10 kuliko kulitosha kanisani, afadhali anasaidia mayatima, anasaidia wajane.
He said his tithe, instead of giving in a church, he said give it to the poor.
Mimi nikamwambia ndio ni vizuri, lakini kama ukisaidia wajane mayatima unasema oh, afadhali mali wanajenga kanisa, unatumana, unanunua vifaa kama ni sima, unasaidia.
He said that's good. But if you help the poor and if you help the people build churches, it's good to.
Mimi nikamwambia okay, ni vizuri kutosha. Lakini Biblia haiko ndio vile Biblia inatuambia.
But that's what the Bible tells us.
Fungo la 10 ni sehemu yako ya 10, ni lazima ulete kanisani.
Tithe you have to give it to church.
Lazima ulete, sio kusema sema sema utachaguliwa kusema kama ndaipatia mayatima, ndapatia wajane.
You can't choose. You're gonna give your tithe to homeless.
Ile unakuwa uko unafanya makosa.
That's a problem. That's a mistake.
Fungo la 10 iko tofauti na ile msaada unaweza kusaidia mayatima na wajane.
Tithe is different from the help you're gonna give to give.
Iko tofauti na ile msaada unaweza kutosha kwa sababu ya kuchangia kujenga nyumba ya Bwana.
It's different from the help you're gonna give to build the house of God.
Lakini fungo la 10 ni lazima ulilete kanisani.
The tithe has to go to church.
Wewe usitaki kujua kama mchungaji atakula, mchungaji atafanya nini, ile ikuangalie.
Don't think the pastor will eat it. That doesn't concern you.
Wewe timiza tu vile neno la Mungu linatuambia.
That's you do what the Bible God told you.
Mchungaji atajuana sasa na Mungu wake, kama atakula, kama atafanya nini, yeye ataulizwa.
The pastor is gonna know. He's gonna be with God. He's gonna know.
Kama mchungaji ataamua kusema fungo la 10 nitasaidia mayatima, nitasaidia wajane, ni jambo la baraza na jambo la mchungaji.
That's what concerns the pastor if they're gonna help the homeless.
Wewe Mkristo, lile jambo alikuangalie.
You as a Christian, that doesn't concern you.
Wewe mwenyewe unaweza kushikamatia sema fungo la 10 nitatumia mayatima Afrika.
You said you're gonna give your tithe to Africa.
Sasa unawatumia tuma, lakini Biblia haituambie vile.
The Bible doesn't say that.
Fungo la 10 leta kanisani.
Bring your tithe to church.
Mchungaji akuombee baraka.
The pastor pray for you.
Wewe usitaki kujua litaenda wapi.
You don't have to know where it's gonna go.